Nimeona Roma ni miongoni mwa watu ambao wamemisiwa sana hapa, sababu alikuwa ni mtu anakuja.
Atakuja, Roma atakuja, nimeshamwambia rudi, nchi imekaa shwari, imetulia vizuri. Shida nini hutaki kuja? Mkeo, unajua tena ameacha mke muda mrefu. Hebu Roma, hata swala hilo pia nayo wenyewe ulioni? Njoo basi leo mama Ivan yupo muda mrefu jamani, hata kama ndo ananiambiaje?
Yeye anasemaje? Yeye anasemaje? Sema wifi yako unaongea naye lakini.
Narudi, unajua Shishi nisikilize, mimi nakuja mshikaji wangu.
Wifi yako vipi lakini unaongea naye?
Au wakati mwingine ananiambia oh, niko Mbagala. Naambia Mbagala gani? Mbona sikuelewi? Sasa yeye naongea naye. Hana shida.
Kifungo fulani.
Hamna, sijui. Kifungo gani tena?
Sawa bana.
Mtangazaji, wewe ni msanii. Lakini nimeshangaa yani kuona hii bond sijawahi kiuhalisia mimi kuona. Yani leo karibu sana kumbe.
Ndio unatakiwa wajifunze sasa kwamba bondi zinatakiwa kuwepo, na kuna watu wengine kama alivyosema dada Dina awali kwamba sio kila mtu anayefanya kitu aonekane front. Yeye yuko mara nyingi nyuma, ila anatufundisha vitu vya kufanya, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Okay.
Na ndio maana hata leo unaona kuna jambo hili linaendelea, lakini yeye ndio amelifanya.
Okay, Dadina, ukiachilia mbali kazi yake ya sanaa ya muziki ambayo anayofanya, ni kitu gani ambacho kinakuweka karibu na Shilole au nyinyi kuwa karibu na kubondi na mambo yako, mambo yenu mengine ya lifestyle ya kawaida yakaendelea bondi ile?
Nafikiri ni ushirikiano. Unajua sisi watangazaji wengi tumeparticipate kuwafanya wasanii wengi wawe walivyo. Kuna wasanii tunawajua wanakuja pale toka wanaanza, dada CD yangu hii nipigie, unampigia leo yuko level hata tusalimiane.
Kweli.
So kwa kiasi kikubwa mimi naweza nikakuandikia list ya wasanii ambao tunajua tulipokutana na tulivyoshiriki kuwa support kuwa walivyo. Sasa wao kuendelea kuwa na sisi katika maisha mengine ni machaguzi yao. Lakini mimi nilivyokutana na Shilole, Shilole alikuja kwangu kama msanii ambaye anahitaji support. Lakini tukajikuta ukiacha mziki tuna maisha mengine ambayo tunakutana majumbani.
Sana.
Huyu mimi nimekula sana ugali kile chumba chake kimoja pale Kinondoni, kamebanana hivi.
Kinondoni.
Kwa hiyo tumetoka kwenye ushirikiano wa msanii na mtangazaji mpaka kuwa mtu na dada yake. Akiwa na lake atakuja, tutaongea, namwambia twende hivi, twende hivi, tutashauriana maisha.
Okay.
Maana ukiacha muziki, ukiacha utangazaji, kuna maisha. Kingine, Shilole anashiriki mambo yangu mengi. Ukiacha utangazaji, mimi nina shughuli nyingi sana. Atakuja sijui event za wanawake, atakuja sijui tuzo, atakuja nyumbani. Kwa hiyo mimi nilimpigia simu, nikamwambia unajua birthday yako ni hizi miezi. Umeplani nini? Akaniambia da, niko mkoani huku napambana na mambo ya chanjo.
Na hivi ametoka kwenye ujumbe tena.
Yani sina plani yoyote. Nikamwambia basi mimi nitakuplania. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuelekeza, namwambia tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki.
Kweli.
Na nikamwambia nataka ukija wewe uingie tu. Sio uje uanze tena kubebana na vyombo na sufuria na nini.
Kweli.
Na hapa nimemwambia sitaki kumuona.
Na kweli ni mimi ndio ni ubishi wangu na nyinyi ndio mmeniambia twende, lakini kweli kwamba aliniambia sitaki hata makeup yako itoke. Yaani to be honest sijai kuona upendo kama huu.
Yes. Kwa hiyo nimemfanyia tu kumrudishia yeye kwa sababu she has been working so hard.
Ile nyimbo ile hiyo dedication.
Toka nimekutana na Shilole ni miongoni mwa wasichana ambao nimekwambia wasanii wengi nimewaona wakija walipo na wanavyoendelea. So she's a fighter, she's a hustler. Nimemuona na ninamuona akienda levels. So I'm supporting her.
Nashukuru sana, naomba ukapumzike kwa sababu umeandaa kila kitu, sisi tumalizane naye hapa.
Anaitwa Dina Marious, dada yake Shish Baby. Yaani to be niwaambie tu kweli, maisha yanatakiwa tuishi kwa kuheshimiana, kwa kupendana, kwa kusapotiana, haswa sisi wasanii, kwa sababu kesho na kesho kutwa yako ipo, utahitaji watu kama hawaendi kwenye event zao na wao hawaji. Lakini nafurahi kuona support kubwa naipata kwa watu kama hivi. Dada Dina ni mtangazaji ambaye ni mkubwa kwenye nchi yetu, lakini ananiambia Shishi, sitaki kupata shida, nataka kukute kila kitu chako kwa vizuri, kwa sababu mimi nataka nikuoneshe pia nawe kwamba wewe you deserve, you deserve, you deserve.
You deserve.
Yeah, you deserve, yes, you deserve something. So kaa, enjoy, furahia siku yako.
Okay, sawa.
Iko hivyo.
Dimeki. Nilisikia watu wakiwa wanazungumza sehemu ni kunongoneza, lakini kwamba Shilole ashatukataa sana, sasa hivi ana hela, sasa hivi muziki anaufanya tu kama kisehemu, lakini anataka kutukataa zaidi, anaingia na kwenye siasa. Yaani Shishi bora anataka kosa. Watu jamani, nyinyi watu, Shishi unakataa wenzako.
Hapana. Hapana. Iko hivi, maisha, yaani kwenye maisha kuna vitu vingi, kuna kujaribu na kuna kuthubutu. Mimi nathubutu kwenye kila kitu. Uthubutu wangu ni kuangalia najiona natosha kwenda kwenye sehemu fulani.
Kama unavyoona katika maisha, mwanzo nilianzia kwenye uigizaji. Nitoka kwenye uigizaji nikaingia kwenye muziki, nikajiona natosha. Nikatoka kwenye muziki, nipo kwenye biashara ya chakula. Lakini pamoja na yote nikiangalia naona kuna nguvu kubwa sana iko nyuma ya wananchi wananihitaji kuweza kuwa represent wao kwa namna moja ama nyingine. Mimi naishi sana kwenye jamii yangu ya kawaida ambayo najua hustling wanazozipitia wenzangu. Kwa hivyo nilienda kwenye uthubutu hata kwenye uneki, nenda nikathubutu, lakini uthubutu wangu nadhani nimeuona. Kula zilibaki kidogo tu. Kwa hiyo nimeona kiasi gani mimi na engage na watu na nimeona kiasi gani watu wananihitaji kwenye jamii yetu.
Kwa hiyo ubunge tuko pale pale, mipango iko vile vile.
Yes. Tuombe Mungu inshallah na uzima. Yeah. Na nini ndoto inaonekana vizuri na nia njema iko vizuri.
Haujakata tamaa yote. Sawa, nilimwona Mwana FA alikuwa anafanya interview kama sikosei na XXL, akawa anasema kwamba ni Wasafi, kama sio Wasafi, kama sio Wasafi, XXL akawa anasema kwamba ni kama vile uniambie mimi sasa hivi naweza kufanya kiki, sitoweza, nitakuwa nimeharibikia ukubwani. Akatolea mfano akasema mfano kama Shishi, umwambie leo Shishi yani aache ile lifestyle yake ambayo anaishi.
Yani ni ngumu, yeah.
Ni ngumu
Yani kuna vitu vingine haviwezekani, tunatakiwa tu tuishi normal. Yani mimi
utajiadapt vipi sasa ukipewa uongozi, kwa sababu uongozi pia una principle yake, kuna vitu fulani huwezi kuvifanya.
hapana, labda nyinyi ndio mnataka kufanya vitu hivyo labda visiwezekane. Uongozi, yani sio nikizungumzia uongozi sio mnanielewa. Yani uongozi sio kwamba kumwangalia mtu the way alivyo. Lakini ukweli ni kwamba mimi akili yangu nilionayo, alionibariki Mwenyezi Mungu, kama Mungu alitaka niwe kiongozi nitakuwa inshallah. Kama Mungu hakutaka haitawezekana. Uongozi ninachoamini ni Mungu anataka kumpa mtu kitu, mamlaka. Kwa hivyo hawa wote unawaona sio wametokea bahati mbaya, ni Mungu alipanga. Kwa na mimi ipo siku Mungu atapanga.
Sawa,
Kwa sababu mwanzo wangu sio mbaya.
Dimike, nina hili hapa lingine Dimike. Rafiki yake, kaka yake anayedai kwamba alianzisha wote Shishi Food, anasema kwamba anasumbuliwa, analia, vile baba, Dar es Salaam inakuwa ngumu atarudi. Ameandika Instagram kwamba kuna watu wanamsumbua viguo, yes, wana vyeo wanamsumbua na
Hamna, sijajua nitamtafuta, atakuwepo leo kwa mtamuuliza maswali hayo. Lakini sidhani kama hapana, bado hajaniambia, lakini namjua Baba Levo ni mtu ambaye hapendi maneno.
asha kushirikisha
Kwa ataniambia kama kuna jambo ataniambia, na kama kuna shida yoyote tutaitatua. Lakini Baba Levo mimi sipendi apate matatizo, napenda kumuona yuko happy kama mnavyomuona niko happy muda wote. So atakuja leo hapa na mtamuuliza maswali hayo. Yeah.
Na Baba Levo siku hizi hapa hatokei sana kama ilivyokuwa zamani.
Anakuja. Unajua nikwambie kitu, usiweze kukoti kitu. Yaani Baba Levo saizi ameanza kupata kazi nyingi nyingi. Kwa hiyo ni jambo la kumuombea kheri. Kwa mimi nashukuru sana.
ili apunguze kula ukoko.
Mimi ni dada yake na bado nitabaki kuwa dada yake. Kwa hivyo akija hapa dada anakuja, tunakula, tutapiga story, lakini anatukija hapa na kuna na ananitaka na vidili vingine navipiga tunamalizana navyo. Kwa hiyo ni ndugu yangu.
Sure.
Umenielewa? Yeah.
Sawa.
Haya.
Na Shishi, kiukweli umefanya vitu vingi, lakini nataka tujue kwamba tasnia ya uigizaji ikikuhitaji tena itakuwaje?
Bado tutafanya hivi. Mi I need money tu. Mi ni mtu wa kazi kama mnavyonijua, mi ni kazi kazi. Kama hela ipo tunakuja tunakaa mezani tunafanya kazi, mambo yanaendelea. Yes.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.